Bwana asifiwe. Munaniona vizuri? Munaniona vizuri? Uko juu munaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Kwa maombi yenu na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, nasimama Nakuru leo tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka 2026 nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate. Vile ndugu yangu Babu amewaambia, wanatuchorea, wanatupangia, wanatukujia, lakini Mungu ni nani? Mungu ni nani? Basi na nyinyi hapa ambao mmefika, nyinyi ni kina nani? Ati nyinyi ni kina nani? Asanteni sana. Bishop, nataka nikushukuru kwa mahubiri ambayo umetupatia hapa leo, na umetupea changamoto sana. Mimi najua kwamba hawa wanalinda mwananchi, sio baadhi ya wale ambao wana attack kanisa. Hautasikia neno baya kutoka kwa kinywa chetu kuelekezea kanisa la Mwenyezi Mungu. Jambo ambalo linatuvunja moyo zaidi ni kwamba wale ambao walisimama kwa mgongo ya kanisa wakaingia katika uongozi Kenya hii, ndio wanaongoza kutupa tear gas ndani ya makanisa, ndio wanaongoza kuharibia kanisa jina. Sisi hautatukuta kwa hiyo maneno, Bishop, na tutaitikia mwito ambao umetoa hapa. Sisi sio matajiri, lakini tunajua pia maandiko inakuambia ya kwamba sio kila pesa, sio kila mkono inahitajika kujenga madhabahu ya Mwenyezi Mungu. Bishop, sisi wanalinda mwananchi tumeweka kitu kidogo hapa kwa sababu ya msingi wa kanisa lenu. Msikubali pesa chafu. Hii yetu ni kidogo lakini ni safi. Hakuna mjane tumeacha mahali akilia, hatujaibia mtu shamba yake. Hii ni ya jasho yetu sisi wenyewe kwa ajili ya kazi ya Mwenyezi Mungu hapa katika kanisa hili. Naomba upokee hii kwa unyenyekevu. Asante sana. Asante sana Bishop, na tutazidi kutembea na nyinyi hata wakati ambapo mnatishwa eti msifungue milango ya kanisa kwa ajili ya viongozi wengine kwa sababu ya siasa zetu za kitofauti na zao. Msimame imara, manake nyinyi ndio mtatoa mwongozo wa jinsi ambavyo tutakomboa taifa hili. Wengi wanauliza hao wanalinda mwananchi tunafanya nini Nakuru? Na nataka niwaambie tunafanya nini Nakuru. Tumekuja kuleta ujumbe kwamba Kenya hii inaweza kuongozwa tofauti na vile ambavyo mambo iko. Hapa Nakuru sisi tunasema Wakenya wanataka kutawaliwa kwa njia za haki ikilinganishwa na misingi za kidemokrasia na ile maadili ambayo iko ndani ya katiba yetu.